Marhaba. Tunaanza taarifa zetu ambapo tunafuliza moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa ambapo gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amepata afueni kuu hii leo baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslimu au dhamana ya shilingi milioni 20 na wadhamini wawili wa kiasi sawia na hicho. Jaji Martin Muya alisema kwamba hakuwa na sababu za kutosha za kuendelea kumzuia Timamy rumande. Timamy anachunguzwa dhidi ya madai ya mauaji, kufurusha watu na ugaidi katika eneo la Mpeketoni ambapo watu 65 waliuawa. Wakati huo mbunge mwakilishi wa kina mama huko Mombasa Bi Mishi Mboko amekanusha mashtaka dhidi yake ya uchochezi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Na jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, kesi hizi mbili zimeibua hisia nzito za kisiasa miongoni mwa viongozi.
Baada ya kuwekwa rumande kwa siku 4 mfululizo tangu kukamatwa kwake, gavana wa Lamu Issa Timamy alipata afueni pale Jaji Martin Muya alisema hakuna sababu za kutosha za kuendelea kumzuilia, hivyo akamruhusu kuwa huru kwa bondi ya shilingi milioni 20 au alipe dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslimu.
I believe the investigating agencies have had enough time so far and are not limited in their investigations in the future. Now, the upshot of this is that I find no good reason to continue holding the respondent in custody.
Japo hajafunguliwa mashtaka rasmi, anachunguzwa dhidi ya madai ya mauaji, kufurusha watu na ugaidi. Itakumbukwa kuwa watu 65 waliuawa huko Mpeketoni na uharibifu mkubwa wa mali kutokea.
Ikiwa kusimamia watu kupata haki zao ni kosa, basi wanirudishe nifungwe, lakini tutasimama mpaka watu wote wa Lamu wapate haki zao.
Maneno ambaye yamemfikisha Governor Timamy hapa, maneno ambaye yamemfikisha Mama Mishi hapa, mimi mwenyewe kama gavana wa Mombasa nitayarudia leo, kesho na kesho kutwa. Kama tunadhulumiwa, tunadhulumiwa, period. Na mtu ana haki ya kusema kwamba anadhulumiwa.
Madai ambayo wanasiasa wa upinzani wanapinga wakidai ni njama za kisiasa.
Ni ya uzushi, ya kisiasa, ni ya kuleta chuki kati ya wananchi.
Dhulma ambayo tumeiona kwa watu kutumia uongozi wa kiimla na kimabavu na zile dhulma ambazo amemwonyesha gavana wetu wa Lamu.
Let it be clear, sisi sio wale walikuwa mbele yetu. Ukigusa mmoja wetu umetugusa sote.
Kuwe na mgao wa watu wa pwani. Hayo ni mambo ambayo hata kama Timamy anawekwa pale, sisi tutaendelea kusema hivyo.
Kwa sasa wanataka wakuu wa vyombo vya usalama kushtakiwa.
Kiongozi ya shirika la ujasusi na mwingine ambao angeshtakiwa ni mkuu wa polisi, kwa sababu Wakenya wameuliwa kule Lamu na hawa mashirika haya mawili yalikuwa yanalala.
Katika mahakama hiyo hiyo ya Mombasa, mwakilishi wa wanawake bungeni Mishi Mboko pia alifunguliwa mashtaka ya uchochezi kuhusu matamshi yake tarehe mosi Juni wakati wa sherehe za Madaraka. Aliyakanusha mashtaka na akaachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 200,000. Wanasiasa wa pwani wanatizama madai dhidi ya Timamy kuwa hujuma dhidi ya viongozi wanaopigania haki kwa raia.
Lazima tuwe na tume, Independent Commission of Inquiry, kuangalia yale yalitendeka Lamu na yale yanatendeka katika sehemu zingine za Kenya kuhusu ukosefu wa usalama.
Madai dhidi ya gavana wa Lamu Issa Timamy na mbunge mwakilishi wa kina mama Mombasa Mishi Mboko yanagusia mishipa ya siasa katika pwani ya Kenya, haswa Mombasa na Lamu, na itatizamwa kwa undani sana jinsi ambavyo yatakamilika, haswa kwa msingi kwamba tayari yameinua joto la kisiasa katika pwani ya Kenya. John Juma, KTN, Mombasa.